Bwana ndugu yetu, sisi hatutakutenga kabisa katika maisha yetu. Sisi na wewe ni kitu kimoja, mguu wa kuweka. Sawa. Tunapotoka sisi ndio unapoondoka. Sisi itapotokea tatizo lolote, subiri kwanza, mbona una pressure?
Utakapolala sisi ndio utakapo.
Utaongea tu.
Haya haya.
Yaani ndugu yangu ninavyokuambia, likitokea tatizo lolote, siwezi nikakimbia nikaruhusu ndugu yangu nikakuacha. Lazima tukimbie wote.
Lazima tushirikiane na mimi nyinyi nawakubali.
Ndio, letu moja, letu moja.
Na mimi
Hamwezi mkanikimbia nyinyi.
siwezi kukimbia. Na kitu kingine, mimi ndugu yangu nataka nikwambie kitu kingine. Haiwezi hata siku moja kutokea. Ikaja ikatokea. Mimi niwe na demu, wewe hauna demu. Demu wangu mimi, demu wako wewe.
Hapo hapo, hapo hapo. Yaani mimi nitakuwa mbele, nitakuwa bega na wewe, nitahakikisha unapata mwanamke mzuri, mwanamke mzuri wa kukufaa.
Sasa kama kweli wewe unanipenda, niachie demu wako Fatuma yule.
Ndio. Ah.
Unajua mimi sikupenda kupata ulemavu. Ndio maana mke wangu akanikimbia.
Nisikilize ndugu yangu. Nisikilize ndugu yangu kwa makini. Huku tunaenda. Huku tunaenda.
Ulemavu huu ambao mimi nimeupata sio kwamba vipi, sema tu pikipiki ilimgonga mende.
Huku tunaenda ndugu yangu.
Sijui umeelewa vizuri.
Ndio.
Pikipiki ilivyomgonga mende ndio maana nikapata ajali. Ya, umeona mpenzi? Eti mpenzi tena.
Ehe. Basi sawa. Basi sawa ndugu yangu. Mimi ninavyokuambia wewe ni swaiba wangu.
Kwa hiyo tutashirikiana kila kitu.
Nini? Kuna nini?
Kuna nini?
Wapi?
Kina nani?
Wameua watu, nimeona kwa macho yangu.
Wauza nini? Wameua?
Wameua.